Baada ya NYASHINSKI kutokea pale Kenya kuweza kupotea kwa zaidi ya miezi 11 bila kurelease wimbo yoyote, bila kuperform popote, bila kufanya chochote ya music, sasa hivi NYASHINSKI ameweza kurudi na amerudi akiwa amesign contract na Sony Music. Okay, so tunajua Sony Music ni distributors wakubwa wa muziki hapa dunia nzima. Okay, so Sony Music washafanya signing pamoja na Ashley, wamefanya signing na Abigail Chams, Young Lunya pamoja na Ommy Dimpoz kutoka pale Tanzania, na sasa hivi wamefika Kenya na wamefanya deal ya kwanza na NYASHINSKI ambayo wanataka kuanza kufanya kazi pamoja. So from today NYASHINSKI pamoja na hao wasanii kutoka Tanzania watakuwa na distributiwa music yao na Sony Music, okay? So Sony Music ni kampuni ambayo iko very strong, ambayo ukiingia inamaanisha umefika level international. Huwezi sign na Sony Music ukiwa tu ni msanii wa kawaida. Na Sony Music huanga wachukui msanii kwa sababu ya uko na subscribers wengi ama views wengi, wanachukuanga msanii kulingana na factors ambazo huanga wana consider kwanza, kama heshima, kama kazi ya mtu binafsi na kadhalika. So sasa hivi msanii wetu NYASHINSKI kutoka pale Kenya ameweza kuangukia kitita kizito cha contract ambayo wanaenda kufanya kazi pamoja. Hatujajua ni miaka ngapi wanaenda kufanya kazi pamoja ama contract inaongelea miaka ngapi, 10, 5, 6, 2, we still don't know. But NYASHINSKI ni msanii ambaye amekuwa na uzoefu ya kupotea sana, okay? Anaweza akakuja kimziki afanye vizuri sana, tena akuja anyamaze kwa muda mrefu, tena akirudi afanye vizuri, na hiyo nimekuwa life ya NYASHINSKI. Wanga ako na comeback. Wasanii wengi wakiweza kupotea kidogo hivi, wakijaribu kurudi hawawezi, wanalemewa na unapata wamepotea hivyo kimziki. So NYASHINSKI ni msanii ambaye ako na more than 725,000 subscribers pale YouTube, na wimbo ya mwisho alitoa 11 months ago. Okay, sasa hivi amerudi na wimbo mpya ambayo inaitwa Tai Chi ambayo sasa hivi imeshaenea kwa mitandao ya kijamii na imeanza kupata streams pale. So what do you think about NYASHINSKI na coming back yake? Do you think anaenda kui make it after 11 years of silence? Unaweza ukatuachia kwenye uwanja wa comment section. Till the next time, Jack Blue Africa toka Hema Moja TZ.